Lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala nabiyil marhamati sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wasallam, amma ba'd. Mara nyingine tena tumerudi katika kisa cha Nabii Allah Ibrahim al-Khalil alayhi wa ala nabiyina salatu wassalam. Ibrahim tumemsoma katika kisa kilichotangulia kwamba aliingia katika nchi ya Misri ambayo kulikuwepo na mfalme Jabbari alokuwa na maradhi ya moyo, moyo wa kupenda maasi, hasa katika upande wa shahwa za matamanio ya wanawake. Kwa kuwa mkewe Sayyidina Ibrahim alikuwa ajmalu nisai baada Hawa, tamia ilaiha, alikuwa na tamaa baada ya kupewa habari zile na wale walokuwa karibu naye kwamba dakhalatil mar'atu ma ra'ayna ahsana minha, kaingia katika nchi yako mwanamke mzuri kama yeye hatujawahi kuona. Faftutina biha, akafitinika naye, ikabidi atoe oda kwamba in qala ar-rajulu annahu zawjaha, akisema mwanamme kwamba mtoto yule wa kike ni mke wake, annahu zawjatan lahu, kwamba ni mke wake, uktulu rajul, muuweni mwanamme. Wa in qala, na akisema annaha ukhtun lah, kwamba ni dada yake, fala taktuluhu wa khudhuha ilayya, mleteni kwangu mwanamke, mwacheni mwanamme yule. Ndipo yalipotokea tuliyoyasimulia, na Mwenyezi Mungu akamuokoa Sayyida Sara na machafu ambayo alitaka kufanyiwa na Jabbari yule katika ardhi ya Misri. Wa baada dhalika rajaa Ibrahimu maa zawjatihi Sara maa khadimatihima Hajar ila Filastin alhabib. Baada ya muda huo Waislam, Ibrahim aliamua kurudi tena mara ya pili katika ardhi ya Filastin, ardhul mubaraka. Mara hii akiandamana na mkewe pamoja na kijakazi wao Sayyida Hajar, ambaye alipewa Bibi Sara kama zawadi kutoka kwa yule mfalme alotaka mabaya, ambayo mabaya hayo hayakufanikiwa, na akaona kwamba ni miujiza. Tunakumbuka kwamba baada ya kupeleka mkono katika sehemu fulani fulani kumkamata Sara, mkono uliparalyze kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, na hakuweza kukamata kitu. Ndipo alipomuomba Bibi Sara amwombee ili mkono wake urudi kama kawaida, na Bibi Sara bila ya kinyongo akamwombea, lakini akawa na tamaa tena ya kupeleka mkono, ukarudi tena upya kuwa mashlul, kuwa paralyzed. Na vile vile akamwombea tena mara ya tatu, akamwambia abiduha anni, mchukueni mwanamke huyu mwekeni mbali nami, fawallahi ma ji'tumuni biinsana wa innama ji'tumuni bishaitana, wallahi hamkunijia na mtu nyie, huyu si kiumbe, huyu ni shetani, muondoeni. Wale wakawambia laysat shaitana innama hiya amatun amatullah, huyu ni mja wa Mungu alikuwa taqiya, mcha Mungu, si shetani huyu. Kwa kuwa aliambiwa mcha Mungu, akasema basi nitampa zawadi. Kamchukua Hajar, kaambia nenda ukamtumikie mcha Mungu yule. Kwa hiyo ndo kisa cha kuondoka Misri wakiwa watu watatu badala ya wawili ambao walikuwa wameingia katika ardhi al-Kinana. Walipofika Palestina, Sayyida Sara alikuwa na rai kwa mumewe Ibrahim, ambaye wakati huo ishtaala ar-ra'su shayba wajaffa al-ud washtaqa kilahuma ila waladin. Mumewe kishakuwa mtu mzima, lakini mtoto hawajabahatika kupata.
Bibi Sara mtu mzima, Saidina Ibrahim kishakuwa mtu mzima. Wanasema wanachuoni wa historia, Ibrahim hapa alikuwa na miaka 85, 85 sanatan walam yurzaq lahu waladun, miaka 85 hajapata mtoto hata mmoja. Sayyida Sara akajifikiria kwamba mimi labda ni aqima, mimi ni mgumba, au mimi ni tasa, sizai. Basi kwa ajili hiyo, kama mimi niko hivyo, nina zawadi nimepewa mimi kule Misri. Zawadi hii itakuwa bora nikimwambia mume wangu aichukue amuoe Bibi Hajar, angalau pengine tutapata mtoto kwa upande wake kama tumekosa kwa upande wangu mie. Hapo ndipo aliponyanyuka akamuomba mumewe Ibrahim kwamba haya, mchukue Hajar awe mkeo, laalla Allah subhanahu wa ta'ala yarzuquna minha, pengine Mungu atatuletea riziki kutoka kwa upande wake. Umeona kwamba mie na wewe tumeishi miaka lakini hatujapata mtoto, hatujabahatika, Mungu hajatupa, labda kuna matatizo upande wa kwangu. Kwa hiyo mchukue Hajar kama mkeo, na Mwenyezi Mungu huenda akatubariki kutuletea mtoto kutoka kwake. Fi'lan Sayyidina Ibrahim akaipenda mno advice na iktirah na wazo la Sayyidina Sara. Angalia wanawake wacha Mungu, wanawake zetu leo wako radhi mumewe awe anazini huko nje, lakini hataki kusikia habari ya kuoa mke mwingine. Na wengine wanaambiana sasa, shoga, mie mume wangu nashukuru alhamdulillah, ana mwanamke pale lakini hajaoa. Nashukuru alhamdulillah, ana mwanamke tu nje nje, lakini kuoa bado hajaoa, alhamdulillah. Eti anashukuru kwa kuwa mumewe ana mwanamke anazini naye, lakini hajamuoa. Kwa hiyo hii ni moja katika kumshukuru Mungu. Subhanallah, anamshukuru Mungu kwa kuwa mumewe anazini, lakini akisikia mumewe kaoa, basi ndoa inavunjika, ndoa yao inavunjika. Kwa nini kuoa mke mwingine wakati Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema kuwaambia Waislamu, tunajua kwamba mwanadamu anaweza asitosheke kwa shahawa zake alizokuwa nazo, kwa kuwa Mwenyezi Mungu kaumba watu tofauti tofauti. Sasa ikiwa mtu anataka kuongeza ili kushibisha shahawa zake, basi Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla anasema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna wa thulath wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan. Na huko kuongeza, watu wasisikie kuongeza tu mke ukawa unaongeza bila ya mpango wowote, bila ya kuwa ni mwenye kuchunga ile mipaka ya kuongeza kwenyewe. Lazima kwanza uwe na kitu kinachoitwa uadilifu kati ya wawili utakaowaoa. Isiwe unaongeza lakini huna uwezo wa kuongeza wala uadilifu. Uadilifu huna katika jambo la kuongeza mke wa pili. Basi mwenye kuongeza mke wa pili na akawa hana uadilifu, jaa yauma alqiyamati wa ihda shaqqaihi mailun, atakuja siku ya Kiyama moja katika upande wake wa mwili umemili na umeoza, umepinda. Anaoelekea huyu alikuwa akimili kwa mke mwingine, mwingine akimsahau. Unatakikana kujitahidi katika kisma. Huyu unamgawia kile ulichomgawia huyu, unamgawia na yule, bila ya kupendelea upande huu wala upande ule. Lakini leo msiba mkubwa, watu wanaoa wake wawili wawili, watatu watatu, wanne wanne, lakini uadilifu haupo, na wanaoa bila ya misingi ya kuchunga dini. Hichi ndicho kinachopigwa vita na dini yetu tukufu ya Uislamu. Wake zetu Msianze vurugu wakati mume kaoa kisheria na anakutimizia kila kitu. Usilete vurugu ukasema bora awe anazini kuliko kuniolea, ama wewe utakuwa umechupa mipaka. Bora uchafu kuliko ndoa ambayo Mtume anasema min sunnati faman raghiba an sunnati falaisa minni. Bibi Hajar akaolewa na Sayyidina Ibrahim, wa fi'lan baada muddatin hamalat Hajar alayha salam. Baada ya muda mchache tu Mwenyezi Mungu akajalia Bibi Hajar akapata ujauzito. Alipopata ujauzito, Sayyida Sara akamuona mke mwenzake kishapata ujauzito. Huna taharakatil ghira, wivu ukaanza kujitokeza. Wivu ni kitu ambacho mwanadamu ni maumbile yake, awe ni mtukufu vipi. Hapa tunaona kwamba yeye ndo alotoa wazo la kuolewa kwa Bibi Hajar, ni mcha Mungu, katoa hasa wazo hilo, lakini hakusalimika vile vile na wivu. Kwa hiyo wivu upo, na mtu atakapoona wivu umejitokeza kutoka kwa mkewe, ajitahidi kusuluhisha matatizo yale bila ya kuzusha vurugu zozote ikapelekea nyumba kuvunjika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Suratul Mujadila alizungumza maneno mazito wakati alipoona nyumba miongoni mwa nyumba za Kiislamu zinataka kuporomoka. Bibi mmoja akakaa na mumewe, mume anamwambia kumwambia mkewe, uriduki lilfirash, sasa hivi mke wangu na kuhitajia kwa ajili ya starehe za nyumbani. Lakini mke wakati ule alikuwa kasimama anataka kusali au yuko katika udhu. Sasa anaona udhu huu tena uvunjike kwa sababu hivi na hivi, basi nisubiri mume wangu kwanza, baada ya muda tutaangalia mambo haya. Mume akashikwa na hamaki. Alikuwa ni sahaba Aus ibn Samit radhiyallahu ta'ala anhu. Akahamaki, akamwambia mke wake, anti, wewe unaniambia hivyo mimi, alayya ka dhahri ummi, sasa kuanzia leo wewe mgongo wako na wa mamangu hauna tofauti yoyote, yaani wewe ni sawa na mama yangu tu. Na sheria ukimfananisha mkeo na mamako nia kwamba ni haramu, ameshaharamika mke wako, harumat adhihar. Anti alayya ka dhahri ummi, wewe ni kama mama yangu. Kweli unaweza kumfanyia mama yako yale unayoweza kumfanyia mke wako? Mama ni mama na mke ni mke. Mke hawezi kuwa mama wala mama hawezi kuwa mke. Hapa ndipo ilipohisi hisia ya bibi huyu Khawla, akaondoka akamwambia mume wangu, leo unanifananisha na mama yangu. Baada ya muda mchache mume hasira zikaondoka, akamwambia basi mke wangu, ilikuwa hasira tu zile, kwa hiyo njoo tuendelee na mambo yetu. Mke akasema la wallahi la takrubani, usinikaribie na apa sitokukaribia, hata asala Rasulallah, mpaka nikamuulize Mtume, Mtume una fatwa gani kuhusu habari ya mtu alomfananisha mkewe na mamaye? Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia Sayyida Khawla bintu Malikin au Khawla bintu Thalaba, akamwambia la araki illa waqad harumti alai, mimi sioni isipokuwa wewe ushaharamika, ushakuwa haramu tena, haifai kukaa pamoja na mumeo huyo maadamu kakufananisha na mamaye. Abadan, hairuhusu tena dini mkae pamoja. Anarudi mwanamke ambia Rasulullah, hakuna njia ya kunitoa katika mazaq, hakuna njia ya kunitoa katika tatizo hili ya Rasulullah. Inna liya minhu auladan, mimi nina watoto nimezaa na mume wangu. Sasa tukiachana Indamamtuhum ilaihi da'u, wakienda watoto na baba yao watapotea watoto. Wa indamamtuhum ilayya ja'u, nikiondoka mimi na watoto watakufa njaa watoto. Sasa ya Rasulullah, ikiwa tutatengana hapa kuna matatizo. Matatizo hayo tena makubwa yatakuwa kwa watoto wetu, watakosa tarbiyatan hasana, watakosa hubu walidaihima, watakosa shafaqatan wa hananan min al-abi wal um. Ya Rasulullah, hakuna njia nyingine? Mtume anarudi, la, laqad harumti alaihi, wewe umeshakuwa haramu kwa mumeo Ausu ibn Samit. Ya Rasulullah, hakuna njia, hakuna njia. Mwisho Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla akamtuma Jibril alayhi salam, anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hapa ni baada ya bibi yule kukata tamaa. Mtume kila akimuuliza, Mtume anamwambia njia ndo hiyo tu, wewe ushakuwa haramu. Basi alinyanyua mikono mwanamke akasema, ila Allahi ashku hajati. Basi sasa maadamu kwa mtume sijapata njia, kwa Mwenyezi Mungu natuma maombi yangu na haja zangu hizi, Mwenyezi Mungu nisikie. Hapo hapo Mwenyezi Mungu akamtuma Jibril. Mwenyezi Mungu anamtuma Jibril, anamwambiaje? Qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u tahawurakuma. Mwenyezi Mungu anasema qad samia Allah, qad samia Allah, hakika yaqini kabisa keshasikia Mwenyezi Mungu qawla allati, kauli ya mwanamke ambaye tujadiluka fi zawjiha, anakujadili wewe Muhammad kuhusu mume wake, watashtaki, na anashtakia. Angalia kauli yake, ila Allahi ashku hajati, watashtaki, anashtakia ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu. Wallahu, na Mwenyezi Mungu yasma'u tahawurakum, anasikia majibizano yenu. Angalia sura hii ilivyokuwa strong katika mambo ya zawaji. Wanachuoni wanasema hakuna sura katika Qur'ani ambayo imebeba jina la Mwenyezi Mungu Allah kuanzia aya ya kwanza mpaka ya mwisho isipokuwa Suratul Mujadala. Na imefanya hivyo kwa sababu wa uzito ya ishu ya hapo kati ya mume na mke, nyumba ilipotaka kuvunjika. Ukisoma Suratul Mujadala utakuta katika kila aya dhukira lafzul jalala Allah, qad samia Allah qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallah yasma'u tahawurakuma inna Allah samiun basir. Kila aya baada ya kila aya unaona jina la Mwenyezi Mungu Allah. Iliposhuka aya hizi, Mtume akamwambia tayari Mwenyezi Mungu kushaleta njia. Ipi? Wale walao wanafananisha wake zao na mama zao wajue yakini, mahunna, hawakuwa hao wake zao kwamba ni mama zao. Mama zao ni wepi? In ummahatuhum illa allai waladnahum, mama zao ni wale walowazaa. La tasluhu almar'atu an takuna umman, laysat almar'atu umman wa laysa alummu almar'a au alzawja. Mke ni mke na mume ni mume. Sasa kama watu wameyafanya hayo wafanye nini ya Rab? Mwenyezi Mungu akawaambia tahariru fatahariru raqaba, waache watumwa wao huru, min qabli an yatamasa, kabla ya kuingiliana. Kama mtu kamfananisha mkewe na mama yake, amwache mtumwa huru kabla ya kuingiliana, ndo kafara lake, ndo atarudi tena upya kama mke na mume. Aus ibn Samit akaambia haya, atiq raqaba, acha mtumwa huru. Angalia, dini haitaki utumwa, ndio maana wanatafutia sababu watumwa waache huru. Aus ibn Samit akaitwa na Mtume, atiq raqaba, acha mtumwa huru. Aus akasema la ajidu ya Rasulallah, sina mtumwa wa kumwacha.
Sasa kama mtu hana mtumwa afanye nini? Aya zinaeleza siyamu fasiyamu shahraini mutatabiaini min qabli an yatamassa, alishe afunge miezi miwili yenye kufuatana kabla ya kuingiliana na mkewe tena, afunge siku 60. Angalia, hakuna mchezo katika dini wala katika nyumba ya Kiislamu. Funga siku 60 ewe Aus ibn Samit, ufunge tena mutawasilatan, siku zilizokamatana, sio leo unafunga kesho unaacha, haikubaliki. Unafunga mfululizo siku 60, huache hata moja. Aus ibn Samit, njoo funga siku 60 ndo mkeo arudi kama kawaida. Aus akasema la aqwa ya Rasulallah, mie kufunga siku 60 siwezi ya Rasulallah, mie mtu mzima kufunga siku 60 sitoweza. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia huwezi? Naam. Sasa nifanye nini? Qur'ani ikaongeza, kama mtu hawezi kufunga siku 60 basi it'amu, alishe 60 miskinan, masikini 60, awalishe chakula mpaka washibe hao, awalishe chakula kwa kuwa kamfananisha mkewe na mama yake. Hii ndio inaitwa kafaratu zihar katika fiqhi, au pale mtu anapokuwa akamuingilia mkewe katika mwezi wa Ramadhan mchana wake, vile vile kafara lake ndio vitu kama hivyo. Basi Aus ibn Samit akaambiwa haya, funga siku 60. Akasema siwezi. Lisha maskini 60. Akasema ya Rasulullah, ma fil madinati baitun ashadda faqran minni, hapa Madina hapa maskini wote unaowaona, basi katika wale maskini mimi ndo wa kwanza wao. Mie mwenyewe nataka kulishwa ya Rasulullah, unaniambia nikalishe maskini 60, nitapata wapi mie cha kulisha maskini 60? Bwana Mtume akaingia nyumbani kwake, akatoka na kapu la tende, akampa Aus ibn Samit, akamwambia haya, nenda kalishe maskini 60 ili Mwenyezi Mungu akusamee. Hii ni nyumba, tumetoka kidogo kueleza umuhimu wa nyumba za Kiislamu zinavyoporomoka nyumba hizi wakati zina umuhimu mkubwa sana. Sayyida Hajar alipomuona Sayyida Sara kumuona Hajar kisha beba mimba, gharat alaiha, ikaanza wivu sasa. Akamwambia mumewe Ibrahim, la tajmani wa iyaha, sitaki tukae pamoja. Wivu huo. Na inasemekana katika history Sayyida Hajar alivaa nguo refu ambayo ilikuwa ikiburura ili kufuta nyayo zake anapokwenda kwa mumewe Ibrahim, asije akaziona nyayo zile Hawa Sara. Kwa wivu aliokuwa nao mpaka zile nyayo zake hataki kuziona kwamba kapita huyu sasa hivi kenda kwa mumewe huyu ambaye ni mume wetu. Wivu kiasi hicho. Sayyida Hajar ikabidi apate safari yeye na mumewe Ibrahim waelekee katika ardhu Al-Haram, wakati huo katika jibali Farran. Sayyida Hajar akaondoka na mumewe Ibrahim. Hapo washajifungua mtoto wao wa kwanza, jina lake Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam, ambaye Ismaili huyu ndo babu wa mwisho wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, au babu wa kwanza wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Muhammad ibn Abdillah ibn Abdul Muttalib ibn Hashim ibn Abdi Manaf ibn Qusay ibn Hakim, Hakim ndo Kilab, ibn Murra ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn Ghalib ibn Fihr ibn Malik ibn Nadr ibn Kinanata ibn Khuzaimata ibn Mudrikata ibn Ilyas ibn Mudar ibn Nizar ibn Ma'ad ibn Adnan. Adnani huyu ndo min abnai Ismail ibn Ibrahim alayhima wa ala nabiyina salatu wassalam. Akazaliwa Nabii Ismail hapo mtoto mdogo.
Wakamchukua wazazi wake wakaja naye Makka. Walipofika Makka tu, Ibrahim katika safari zake alipokuwa peke yake alikuwa akitumia chombo kinaitwa Buraq, mnyama huyu ambaye Mtume alimtumia katika safari yake ya Isra na Miraj. Akiwa peke yake anakwenda na Buraq, lakini akiwa na watu wengine anasafiri safari za kawaida na kwenda kawaida. Amefika Makka pamoja na mkewe na mtoto wake. Wamefika katika jangwa Makka. Wakati huo ni jibal tunatihu ba'daha ba'da, la zara wala ma wala bashar wala shajar, hakuna miti ya matunda, hakuna mtu, hakuna maji, hakuna chochote, ni jibal, majabali tu. Basi Hajar akachukuliwa na mumewe akawaweka sehemu fulani. Alipowaweka pale sasa, Ibrahim anaondoka. Ameondoka Ibrahim, Sara anamuita, Hajar anamuita, anamwambia ila aina ya Ibrahim, wapi unakwenda ewe Ibrahim? Waliman tatrukuna huna, sisi unatuachia nani? Mbona tumekuja katika nchi la shay, la zara, la ma, la shajar muthmira, la bashar, la shay ala al-itlaq. Man liman tatrukuna, unatuachia nani? Ibrahim akajibu, lillah, nakuachieni Mungu nyie. Allahu akbar. Bibi Sara alipoambiwa hivi akasema, idhan lan yudayi'ana Allahu abadan, kama unatuachia Mungu na hakika Mungu hatotutupa abadan. Lan yudayi'ana Allahu abadan, Mungu hatotutupa. Nenda zako. Kama unatuachia Mungu, Mungu hatotutupa. Angalia taqwa Allah, angalia qiyamul akhlaq, angalia qimmatun min al akhlaq. Lan yudayi'ana Allahu abadan, Mungu hatuachi abadan. Kama unatuachia Mungu, Mungu hatuachi. Nenda. Ibrahim akaondoka. Anaondoka anamuomba Mungu. Wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha albalada amina wajnubni wa baniya an na'buda al-asnam rabbi innahunna adlalna kathiran minan nas faman tabi'ani fa innahu minni waman asani fa innaka ghafurur rahim. Anaomba, anasema, ya Rab, ibada ya masanamu kabisa niepushe nayo mimi na watoto wangu, na mji huu wa Maka ujalie mji wenye baraka nyingi. Tumwache Ibrahim anakwenda anakokwenda, turudi insha Allah katika darsa itakayofuata tueleze ilikuwaje baada ya hapo. Mwenyezi Mungu atuwafikie. Taqabbal Allahu minni wa minkum as-siyam wal qiyam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa rahmatullahi.